Alhamdulillah ghafiri zallati wa muqili al-atharati ahata bikulli shay'in ilma wa ahsa kulla shay'in adada wa huwa al-alimu al-khabir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah fil wujudi bihaqqin siwahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa mustafahu sallallahu wa sallam wa barak alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihim ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ayuha nnas, ittaqullaha ta'ala haqqa tuqatih wastash'iru daiman wa abadan muraqabata Allahi lakum wa'azzimu Allaha fi sirri wal alan wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ndugu katika imani, leo tukiwa kwenye Ijumaa ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi 9, siku ya 9, mwezi wa 9 mwaka 1444 Hijrian, sawa na tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2023 miladia, tukiwa kwenye kivuli cha mada yetu ya leo, tenda ukiwa na muraqaba. Tenda ukiwa na muraqaba, kwa maana tenda ukiwa na hofu ya kuwa waonekana na Mwenyezi Mungu. Na tumeihusisha hii mada kwenye Ijumaa yetu ya pili kwa kuwa yote tunaotakiwa kuyafanya mtu ni ayafanye akijua atakayekufanyiwa yuwamuona kwenye harakati zake zote katika lile aliloamrishwa kutenda. Na pana ibada ambazo hukumu zake anazozijua ni Mwenyezi Mungu kwa sababu zafungamana na moyo. Saumu tulionayo, mjuzi wa kumjua mfungaji ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni lazima kupatikane kitu kinachoitwa hofu ya mtu ya kujua ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona kwenye harakati zako zote kuhusiana na ibada ambayo Mwenyezi Mungu amekuamrisha. Sasa sikiliza vizuri. Muraqaba katika Uislamu ni nini? Muraqaba katika Uislamu ni Muislamu aambatane na analolifanya kwenye hali zake zote, itikadi yake, yakini yake kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwamuona na anajua yale yanayofanywa na viungo vyake vyote, na anajua yalofichika kwenye nafsi yake na yaliyokusanywa kwenye kifua chake, yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua. Hiyo ndio inaitwa al-muraqaba. Ibnul Qayyim al-Jawziyya rahimahullah wasema, al-muraqabatu dawamu ilmi al-abdi. Muraqaba ni kudumu elimu ya mja, ni kudumu ujuzi wa mja, watayaqunuhu, na kuyakinisha kwake, bitilai lhaqi subhanahu wa ta'ala ala dhahirihi wa batinihi. Muraqaba ni kudumu mja na kuyakinisha kwake kuonekana na haki. Haki kusudio lake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa udhahiri wake na kwa undani wake, kwamba harakati zako zote Allah tabaraka wa Taala anazijua.
Tayib, vipi tutahudhurisha muraqabatullah? Kaifa nastahdhiru muraqabatallah? Huku kuogopa kwamba kwa Mungu anakuona kwa yote, utahudhurisha vipi wewe katika moyo wako? Wanavyoni wanatuambia, faman arafa Allah ta'ala, yoyote mwenye kumjua Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ala annahu la taghibu anhu ghaiba, ya kuwa Mwenyezi Mungu hakighibu kwake chochote, kwa maana hakipotei kwake chochote, mwenye kujua hivyo, wala takhfa alayhi khafia, na mwenye kujua kuwa Mwenyezi Mungu hafichiki na chochote chenye kufichika, akajua mwanadamu ya'lamu kha'inatal a'yuni, kuwa Mwenyezi Mungu ajua khiana za macho, hata ukikhini kwa macho Mungu ajua. Wama tukhfi sudur, na yalofichwa kwenye moyo au kwenye vifua Mwenyezi Mungu anajua. Wa huwa ala kulli shay'in raqib, na mwenye kujua kwamba Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni raqib. Ma maana raqib? Min asma'i llahi ta'ala alhusna arraqib, wa ma'nahu almuttali'u ala ma akanathu sudur alqaimu ala kulli nafsin bima kasabat. Hii ndiyo maana ya arraqib, jina la Mungu. Maana yake ni mjuzi wa kujua yaliyofichwa na vifua, tena ni mwenye kusimama kujua kwa kila kinachotendwa na nafsi. Ndio Mwenyezi Mungu akaitwa Ar-Raqib, ni moja katika majina yake. Waislamu watukufu, Ibn Sammak asema, auswani akhi Daudu biwasiyatin, amenihusia mimi ndugu yangu Daudi kwa wasia. Wasia wenyewe ni gani? Faqala, akasema, undhur alla yaraka Allahu haithu nahaka, tazama asikuone Mwenyezi Mungu pale alipokukataza. Asikuone Mwenyezi Mungu ama asikupate Mwenyezi Mungu pale alipokukataza. Wa alla yafqidaka haithu amaraka, na asikukose pale alikokuamrisha. Fi qurbihi min wastah, akasema wastah fi qurbihi minka, kuwa na shitaha na haya katika ukuruba wake Mungu kwako. Mungu uko karibu na wewe, kwa hivyo kuwa na haya sana. Wa qudratihi alaika, na kudra zake juu yako. Haya yako kwenye volume ya 9 safha 379 Hilyatul Awliya. Muhammad ibn Ali At-Tirmidhi asema na yeye, ij'al muraqabataka liman la takhlu an nadharihi ilayka, fanya muraqaba wako, hofu yako fanya kwa yule ambaye haipukani kabisa na jito lake kukuona wewe. Hofu zako zifanye kwake, usimfanyie mtu. Waj'al shukraka liman la tanqati'u ni'amuhu anka, nafanya shukrani zako kwa yule ambaye neema zake hazikatiki kwako. Waj'al khudu'aka liman la takhruju an mulkihi wa sultanihi, nafanya unyenyekevu wako kwa yule ambaye hutoki wewe kwenye ufalme wake na usultani wake. Bila shaka itakuwa ni muraqaba wako kwa Mungu kwa kila unalolifanya. Hufanyi kwa ajili ya kuogopa macho ya wanadamu, wafanya kwa ajili ya kuogopa macho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu watukufu, Abdullah ibn Fatik aliulizwa kuhusu almuraqaba. Nini muraqaba? Fatahaddatha waqal, akazungumza na akasema hivi: idha kunta fa'ilan fanzur nadhara Allahi ilaika, ukiwa ni mwenye kutenda tazama macho ya Mungu kwako. Kwa maana Tazama ya kuwa Mungu yuwakuona kwa unalolifanya. Moja. Wa idha kunta qaila, na ikiwa ni mwenye kusema, fandhur sam'a Allahi ilaika, tazama kusikia kwa Mungu kukusikiza wewe lile unalolisema. Tayib. Wa idha kunta sakitan, na ikiwa ni mwenye kunyamaza, fandhur ilma Allahi fika, tazama elimu ya Mungu, ujuzi wa Mungu kwako. Ina maana gani kauli hii? Ina maana ya kwamba ufanyalo, unenalo, kunyamaza kwako kote kumedhabitiwa vizuri sana. Kwa hivyo jua ulifanyalo lifanye kwa ajili ya Mungu na uwe na muraqaba kwamba kwa Mwenyezi Mungu yakuona. Innani ma'akuma asma'u wa ara, mimi niko pamoja na nyinyi na mnajua ni hikaya ya nani, nasikia na ninaona. Kwa hivyo hakuna chenga katika masala ya kufunga, ndio ikawa ni siri ya kina yake. Amjua mwenye kufunga na amjua asiyekufunga. Ukijificha ficha kisha ukijaza jaza kisha ukijitokeza kwa unyenyekevu, umejificha na macho ya watu hawakukuona ukala, lakini ainullahi lam tanami, jito la Mwenyezi Mungu halilali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba pia katika maombi yake akisema, wa as'aluka khashyataka fil ghaibi wa shahada, na ninakuogopa wewe fil ghaibi wa shahada. Imekusanya maana kinamna yoyote nina hofu yako, kwa sababu popote nendapo upo na mimi na unaniona kwa nilitendalo, kwa hivyo nakuogopa. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuhusia Aba Dharr radhiyallahu anhuma hinama qal, aliposema kumwambia, usika bitaqwallahi fi sirri amrika wa alaniyatihi, na kuhusia kumcha Mungu kwenye siri ya mambo yako na udhahiri wako. Unapofanya jambo ikiwa dhahiri, mche Mungu, Mungu anakuona. Hata ukifanya jambo kwa siri, mche Mungu, Mungu anakuona. Wa awsa jamia almu'minin, kisha akahusia waumini wote biriayati khalawatihim, kwa kuchunga ule upweke wao wakiwa pekee wako khalwa, wajalawatihim, na wakiwa dhahiri, wakausiwa wote. Faqala alayhi salatu wassalam, ittaqillaha haythuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa. Muogope Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa, kwa kuwa Mungu yuko pamoja na wewe na anakutazama, anakuona kwenye harakati zako zote, hususan kwenye ibada tulionao. Huwezi kumpiga chenga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqillaha haythuma kunt. Tayib. Abul Jild asema, auha Allahu ila nabiyyin min anbiyaihi, Mwenyezi Mungu alipeleka wahi kwa nabii katika manabii wake, akasema kumwambia hivi, qul liqaumika, sema kuambia watu wako, ma balukum tasturuna dhunuba min khalqi, mna nini nyinyi, kwa nini nyinyi mwajistiri madhambi kwa makhuluki wangu, kwa viumbe wangu? Mbona nyinyi madhambi munayasitiri min khalqi, kwa viumbe vangu, watadhharuna li, na munadhihirisha madhambi kunidhihirishia mimi. Kwa viumbe mwajificha, kwangu mwadhihirisha. In kuntum tarawna anni la arakum, ikiwa nyinyi mwaona kuwa mimi siwaoni, fa antum mushrikuna bi, basi nyinyi ni washirikina, mumenishirikisha mimi. Wa in kuntum tarawna anni arakum, na mkiwa mwaona kwamba mimi nawaona, falima taj'alunani ahwana an-nadhirina ilaykum, kwa nini mkanifanya nini mimi ni mtwevu sana wa wale wenye kuwaona nyinyi na kuwatazama nyinyi? Ikiwa mwaona siwaoni, basi mwanishirikishe.
Ikiwa mwaona mimi nawaona, kwa nini mwanitweza kunifanya ni ahwan kwa wale wenye kuona, kwa wale wenye kutazama? Waislamu watukufu, sikia silsila ulama wasema bilmuraqabati, kutokamana na hofu ya kumwogopa Mungu kwa unalolifanya, yu'badu rahman, rahmani aweza kuabudiwa. Mwenyezi Mungu aweza kumwabudu wewe ukiwa na hofu ya kuwa Mwenyezi Mungu ananiona. Wayubna al-iman, na imani inajengwa. Wayutradu shaitan, na shaitani atafukuzwa kwa hofu ya kumhofu Mungu kuwa anakuona. Wakasema wabilmuraqabati, na kwa kuogopa kuonekana na Mungu, yakunu jamalul hayat, unakuwa uhai ni mzuri kwa mtu, wa salahu dunya, na kuchengea kwa dunia, wa saadatu nasi, na furaha za watu, watu kupata saada. Wa bilmuraqabati, na kwa kuogopa kuonekana na Mungu, tasluhu hayatul khalqi ma Allah, husilihi maisha ya watu pamoja na Mungu, wa fima bainahum, hata maisha kati yao. Wa tasluhu dhawatuhum, na hali zao zote zitachengea kwa sababu ya hofu ya kwamba kwa Mungu anatuona. Wa bil muraqabati, na kwa hofu ya kuhofu kuwa Mungu atuona, tamna'u nafsu hawaha, nafsi inaweza kuzuia hawa zake. Huwezi ukawa ni mwenye kufuata matamanio tu ya nafsi. Wa bil muraqabati, na kwa kuogopa kuwa Mungu akuona, tuadda alwajibatu, ya wajibu yatatekelezwa, walhuququ walamanatu, na haki na amana, kwa sababu watekeleza ya kuwa waonekana kwamba una haki za watu ni lazima uzitekeleze, pana ya wajibu mpaka utekeleze. Wa bil muraqabati, na kwa kuogopa kuonekana na Mungu, tadhrifu dumuu, macho yaweza kumimina machozi. Sikulia tu kibaranganya baranganya. Kilio ni imani ya mtu na hofu zake kwa Mungu, na unaweza kujikaza kutolia na ikawa machozi ya kumiminika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni takwa na iman na khushu' na muraqaba ndio humfanya mtu wajikaza kwa jambo na ukalia hivyo hivyo. Na kulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ina natija yake iliyotajwa katika hadithi ya watu saba watakaofunikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ambao hakuna kivuli isipokuwa kivuli hiko. Wa bil muraqabati, na kwa kuogopa kuwa Mungu anakuona, yuqamu al-adlu au al-wi'amu, uadilifu utasimamishwa na mshikamano utashikanishwa. Hakuna mambo ya watu kushikana kibaranganya baranganya, kionekana onekana kwamba kwa mumeshikana dhahiran, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Mafhumu? Kushikana kimungu. Lakini yote hiyo mpaka kupatikane kinachoitwa almuraqaba. Muraqaba ikikosekana hakuna kushikana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na muraqaba ukikosekana hakuna kitu kinachoitwa usawa na uadilifu. Sasa hivi namna ambavyo hakuna usawa, hakuna uadilifu, hakuna mshikano. Mshikano ulioko ni mshikano wa maneno tu, mafhumu? Lakini undani Allahu alamu. Ni kwa sababu gani? Ni sababu kitu kinachoitwa muraqabatullah, mtu kuwa na hofu ya kwamba kwa Mungu yuwatuona kwenye yote, hamna. Mwisho ulama wetu watuambia wabil muraqabati, na kwa hofu ya kuogopa kuwa Mungu akuona, yabirru al-abna'u abaahum, watoto watafanyia wema wazazi wao. Ukimuona mtoto hamfanyii wema mzazi wake, jua hana kitu kinachoitwa muraqaba, kwamba kwa Mungu amuona, na ndiye huyu Mungu alomwambia qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Watusalu al-arham, na kwa almuraqaba vizazi vitaunganishwa. Waislamu watukufu, i'lam anna Allaha yarana, jua kwamba kwa Mungu anatuona. Sasa sote tuonekana, Kila mmoja namna alivyojikunja kwa saumu, na kijua hiki kikali na saumu hali ilivyo, lakini Mungu amjua mmoja mmoja, nani alofunga, nani hakufunga, nani nani ekta mafhum, kujifanya kwamba kuwa amefunga na hakufunga. Jua kwamba kuwa Mungu akuona. Ibada hii ni ibada ya ndani, kwa sababu ibada hii imefungamana na kitu kinachoitwa uchamungu, kimesukwa kwa uchamungu, na mwenye kufanya ibada hii huwa atakafikie uchamungu. Bihaqi qauli llahi ta'ala, kutiba alaykumus siyam ila akhir alaya la'allakum tattaqun. Na taqwa Mtume alishiria hapa. Sasa siku zote baki na ucha Mungu wako hapa, ili ufanye muamala wako na Mungu wako kwa ucha Mungu wako peke yake akujue. Hebu tukua sana fikra hii. Kwa nini? Kwa sababu ukiandanya na watu, watu siku hizi wataka kudondoa yaliyomo kwenye nyoyo za watu, na ni jambo ambalo haliwezekani. Mafungamano ya mtu na Mungu ajuae ni Mungu wa mtu, hajui mwingine. Basi niacha na Mungu wangu na ninalolifanya, na yeye ndiye atakayenihukumu. Hususan hii saumu, huwezi kumwambia mtu funga nini wewe ufungazo, wewe uliofunga wajijuaje kwamba kwa umefunga? Hii ni ibada ya ndani, na ndani anakokujua ni Mungu. Wallahi, leo kwamba kuwa sisi Waislamu kwa umoja wetu tuliamua ya kwamba kila mtu mafungamano yake awe ni ya Mungu wake, achane na maneno maneno ya watu, ulimwengu ungekuwa baridi, japo kuwa kungetokea tokea, lakini ingekuwa kila mmoja hakuna wasiwasi, kwa sababu ajua kwamba hunilipi siniambie, hunijazi sinihukumu, mwache Mungu anihukumu. Ibada ya saumu yatakiwa kina cha uchamungu, na kina cha uchamungu anaijua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu watukufu, ngoja niwape kisa tu ambacho kimethubutu cha salafu na saleh, namna wanavyofanya ibada na kuweka muraqabatullah, mpaka hili likawa ni funzo kwa watoto wao. Muraqabatullah, angalia kwa wengi kwa watoto wetu halipatikani. Mimi nimepambana na watoto wa Kiislamu, wallahi billahi tallahi, ana la akhafu an utlika saraha, wallahi billahi tallahi, kaife kwa nyuma pale nimepambana na watoto wa mtaa wetu hapa watatu, na sura zao na majina yao. Mmoja ashika fegi, mwingine ameshika kinini kile cha fruti za aina aina, piga tu na kijiko chake cha kijiti, chofa tu akiakia, chofa tu akiakia. Sasa akishtuka mimi niko mbele lao, ah ustadh, siseme ah ustadh, kaambia wazi, nawaambia wallahi na mimi nimefunga saumu ya mwezi mtukufu. Kaambia hata ah ustadh, ustadhi hakuhukumu wala ustadhi, ah kwa hisani yako bwana. Kwa hisani yangu nini? Sasa kwa hisani yangu nini? Mbona unaambia kwa hisani yako? Kwa hivyo ina maana twende kando tukuzungumze, unipe chochote mnyamaze kimya? Wewe mwangalie Mola wako. Watoto wa hapa hapa wasuluhifu, ndimi ndefu katika dini, hata kutaka kuwaingilia mashekhe. We nimekupata hapa. Haya tama uangalie, usijirekebishe atama. Nikipachacho mimi kwangu huwa ni akiba, tena hususwa kwenye watoto wa mtaa, kwa sababu ndio ambao wajifanya hamnazo kitu ambacho hawajui dini, wataka kuzungumza dini, watakalawama kula mashekhe. My friend, atama uangalie, atama uangalie, rudi kwa Mungu wako. Usiniambie ah ustadh, ah ustadh nikufanyeje na kulipa kwa ponda. Kama ukushibenda kama tena nani, nenda tena kwa mkokocheni pale ule ule tena. Lakini Mungu ndiye anayekuona. Watoto wa Kiislamu wengi hawafungi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wengi hawafungi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, alaysa kadhalik? Lakini ikija masala kuzungumza mwezi vipi umetokea, haukutokea, upo hau, watu watarekodi na maklipu kabisa. Bwana, mimi niko kwenye mlango kwenye msikiti wa Bahero bwana. Msikiti wa Bahero hivi sasa kumechangazwa huswali tarawehe kesho Ramadhani. Nimezunguka kwenye mitaa yote utafuta hata kama katlesi sikupata kula daku. Hizo mbangi. Achi nini kujirekodi tu aonekane kwamba kwa achi ulaumu. Muogope Mungu, Mungu wako. Allah tabaraka wa taala anakuona. Mwenyezi Mungu amsamehe mwingine, amsamehe. Kushuhudiwa pia hungia kwenye vibanda vya mashauri kule. Manake mashauri hakuna Mungu. Kuna washauri wa kwenda kula chapati za kukandwa na wanaume. Hakuna Mungu pale. Aliingia Muislamu. Akaingia Muislamu kweli kweli. Billahi alayk. Ni mtu wa maneno. Ni mtu katika dini huifanya kweli kweli. Na mimi amenishtua ni mwenzangu, ambia yule jamaa humjui? Kaambia namjua vizuri sana. Muangalie. Ni muangalie vipi? Yuenda na huku sukuma mato huku na huku. Sisemi kwa kubahatisha, kwa kupanga kufanisha maneno mbele ya Waislamu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, pahala patakatifu kama hapa. Ustadhi kaambia we ni kweli ule hafungi? Kaambia ustadhi hafungi. Wataka ithbati? Kaambia nataka ithbati kwa sababu ule najua manake mufti naye. Basi tulikaa kwa mbali. Aliingia fup, kwanza alitazama huku akatazama huku, huyo akajirusha. Akijirusha akamwambia ustadhi ushamwahi. Akamwambia mwate kama dakika mbili kiasi ya kuletewa zile chapati ndondo kuletewa. Wajua tukenda haraka haraka atasema kwamba kwa nimekuja kutembea hapa. Nimekuja kudai hapa mmeleta gunia la viazi, au sio? Watu wabaranganya sheikh. Kamwambia basi ubaranganya wake utaisha, muate kiasi ya dakika 3 hivi itakuwa ashaagiza ashaletewa. Na tukamwacha hivyo hivyo. Basi akishtuka shekhe, na nilifanya inaje, tukafungua hiyo. Assalamu alaykum warahmatullahi. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata. Nilikuwa nimekuja kuthibitisha kwa sababu injaa kumfasikum binaba fatabayanu. Huu mwenzangu ameniambia kwamba kwa hufungi, kumbe ni nchi nzima hufungi, hufungi kweli. Sasa mimi ukiandama mwezi wa Ramadhani huambia watu kesho fungeni, wewe hunichukana. Kwa nini kuambia watu kufunga? Oh, kumbe ile kuambia watu kufunga huwa mmekunyima wewe kuja kuingia kwenye vibanda, mmekupata. Kwa hisani yako ustadh, kwa hisani yako. Kaambia sina hisani, endelea na chapati zako usiichie hasara. Lakini ulienda huku katazama huku, huogopa macho ya watu. Jito la Mwenyezi Mungu. Huu ni mfano nimewapa kwa hadhiri yetu. Angalia wema waliotutangulia, kisha twajifanya tu sisi wafuasi wa mtume, sijui wafuasi hivyo, hii maneno mengi. Lakini angalia mifano miwili niliyokupa, nikupe na mfano mmoja kwenye mifano mitatu. Binti mmoja na mamake, na ni kitu ambacho ni thabit. Intabi, alfajiri ilikabili kwa kuchomoka, jua likachomoka, uhakikisho kuwa ni usubuhi. Mama akapiga ukelele kumwambia binti yake, hayya ya binti, haya binti yangu, aiddi labana, andaa maziwa, wakhlitihi bilma. Angalia maneno haya, andaa maziwa yachanganye na maji, wakhudhihi ila suq, kisha chukua wapeleke sokoni, linabiahu biribhin wafirin, ili tuyauze maziwa kwa faida kubwa sana. Angalia, huwa aliamua kufanya madhambi jahra shara. Akamwambia binti yake, chukua maziwa tanganya na maji, nenda kauze sokoni tupate faida kubwa sana. Na masala maziwa kutanganya na maji, nyama za hapo hapo, Masala ya asali kuchanganywa na sukari guru, aache hapo hapo. Venye sukari kupoa sukari majaliwa, kwa sababu kuna kampuni ya watu hawataki watu wapone na sukari. Ndizo hizi asali fake, asali fake, asali fake. Qalat albint, sikiza binti sasa anarekebisha mama, akamwambia innal islama harrama alghusha. Mrembo huyo mama we, Uislamu umeharamisha ghushi, umeharamisha udanganyifu. Wa inna amira almu'minina Umar radhiyallahu anhu, na hakika amiri wa waumini Umar, radhi za Mungu zimshikie yeye, naha anhu, amekataza hili la ghushi, amekataza hili la udanganyifu. Akasema hivyo. Qalatil um, sikia mama akasema, wa aina huwa hatta yarana, uko wapi ho Umari mpaka tuone? Lakini sikiza, watu walejengeka, vijana walojengeka na babanati walojengeka kidini. Si masala dini kuchendekeza au dini kufuata kubahatisha. Wa aina huwa hatta yarana, uko wapi yeye ho Umari mpaka tuone? Mama akamwambia binti. Qalatil bintu, binti akamwambia mama, lakini kwa nidhamu, sio kwamba kwa mama amekosea tena kwa marekebisho ya mwana marekebisho ya kihuni, hatia mama amekosea. Hata mama akikosea unamrekebisha kwa utaratibu wa hali ya juu ya kuwa mama. Hata mama kama haswali, wewe unamrekebisha kwa nidhamu ya hali ya juu, sio kwamba kwa umepata nafasi hapo sema mama unao swali, kuswali kwa ni ukafiri bwana, hakuna baraka katika ni. Wewe utakuwa ndio huna nidhamu, huna discipline kabisa. Alaysa kadhalika? Mama wewe bwana, ikiwa hiyo utakufa ukiwa kafiri. Wewe ni kafiri mama. Hapana, ni mamako namna atakavyokuwa. Na Uislamu wetu huu kwa mama, hata kama huabudu mishumaa, akiwa mgonjwa haraka kodisha taxi uende ukampeleke hospitali ambao yaaminika, umtibu na mishumaa yake. Ndio dini kama kweli sisi tutaka kuisoma dini, sio kwamba kwa baba mama huabudu mishumaa na ni mgonjwa mahututi. Hapana, si afadhali ufe humwabudu kama Mungu. Mama ni mama namna atakavyokuwa. Sasa ikiwa Uislamu umefikia upeo huo, mamako akiwa ni Muislamu alokukuza kwa maadili ya Kiislamu, watakuwa na nidhamu ya hali gani? Twende tukamalize maneno. Mwanamke wa Shani akamwambia mama, idha lam yarana fallahu ta'ala yarana. Ikiwa Umar hatuoni, Mungu aliyetukuka atuona. Ya salam. Binti mdogo, sikia maneno. Sasa Amirul Mu'minin Umar radhiyallahu anhu akawoko barabarani, yamshi fi turuqati almadina, atembea tembea katika barabara za Madina, yatafaqadu umura raiyatihi, akitafuta hali za raia wake wako vipi. Na ilikuwa ndio desturi Umar, mtana uko barabarani hutafuta hali ya raia wako namna gani. Usiku kumefungwa milango, Umar uko barabarani kusikia matatizo yako namna gani. Na hili ni la mtana na la usiku nitawaambieni insha Allah taala. Sasa Umar uko barabarani, fasamia ma jara baina binti wa ummiha, akasikia yaliyopita kati ya yule binti na mamake. Faajabahu dhalika, wallahi likamfurahisha sana hilo. Binti kamwambia mamake hivyo, lakini lugha ustaarabu kabisa, likamfurahisha Umar. Faada yufakiru, Umar akarudi akawa anafikiri, akafikiria mfanyeje mimi binti. Alionyesha msimamo mkali wa dini na kumpa miongozo mamake kwa ustaarabu wa hali ya juu. Thumma nada ibnahu Asima, kisha akamuita mtoto wake Asim, kijibarobaro chake Umar. Asim akamuita, wa wasafa lahu dar, akamsifia nyumba. Na wana right wazazi kumsifia mwana nyumba iwapo ataka kuoa, nyumba fulani kadhaa kadhaa kadhaa, nenda mwanangu. Kwa sababu wakati mwingine mwana aweza nyumba asiione ilivyo kihakika, kwa kuwa amefunikwa na kiwingu cha mahaba.
Asijue aliyoko kwenye nyumba. Ndipo pale ikawa mama ama baba ana right upande mwingine kumwambia mwanangu, mimi sitaki uoe nyumba fulani, na hapo hakupingiki. Kwa nini? Kwa sababu wameona ambayo hayakuonekana na mwana. Mahaba yanaudhia, mapenzi yanaudhia. Ikiwa nchu nzima wa miaka 70 hujakasononeshwa na mapenzi, shekhe akawa hioni barabara, huona vimechemeche tu, na ni nchu nzima hakusbakisha kuoa. Haya barobaro wa kuchemka mwanzo mwanzo kubalighi, shekhe, mapenzi yanaudhia. Sasa mama na baba aweza kuona hapa si pahala, na aweza mwana akaona mpahala kulingamana na hali ya wazazi na ile familia, ikawa amependa yule mwana, lakini baba na mama pengine kwa ukoloni wao, sitaki mwanangu uwe pale kikoloni, si kwa masala ya kidini, kwa sababu katika suala la kuoa pana kipande kidhi cha jabali la ukoloni, mikoloni kweli kweli, alis kadhalik. Na katika masala ya kuoa hakuna kitu kinachoitwa ukabila. Mboni wa kutoka Banadiri aweza akamposa mrembo wa kutoka India, tena kimwana mwali kisawasawa, alis kadhalik. Na ni mboni atoka Banadiri. Mafumu sio kwamba kwa mtu mweusi eti ni Mwafrika basi ameenda pahala pana weupe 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 basi hatutaki sisi. Sisi desturi yetu, mila yetu, hatuozeshi watoto wetu kinamna hiyo. Huu ni ukoloni wa mwisho kabisa. Hawa ni watu ambao hawaelewi dini. Alis kadhalika, hawaelewi dini. Hapana dini ya kwamba mimi ni Mwarabu basi sitaki mlango wangu angie mbajuni. Basi mabajuni itakawafanye bidii sana kila pahala ambapo pana Mwarabu angie hapo. Tumefahamiana? Kwa nini? Kwa sababu tutakata viburi, tutakata zile ghatrasa na kibri cha hawa wanaodai Uarabu. Kwani Uarabu ni nini? Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Lakini ukienda ukimpiga kitabu kirembo cha Kiarabu, baba atafanya discipline ya hali ya juu. Ah, sikutaka lakini limekuwa. Limekuwa kwa kutaka Mungu, ulikuwa hutaki. Kwa hivyo wacha sasa nitume nikitoka. Tume nikitoka. Baba, basi ukienda sokoni nitukulia nami vile viazi vile ambavyo mbakutia tia damu. Aha, nitakuletea, hata usifanye wasiwasi. Ehe, mbona sasa nyenyekevu wataka viazi vya kutia damu? Kwa kuwa sasa mimi nishakuwa rubani hapo. Lakini sikutaki, sikutaki, sikutaki kwenda. Ni lazima hii wadhi ibadilishwe ili dini iwe ndiyo dini na Mungu awe ndiye Mungu wa dini. Twende jamani we. Umar radhiallahu anhu akamwicha Asim, ni mtoto wake, akamwambia mimi napendelea nyumba fulani kuna mrembo, undhur hadhihi alfatat, mtazame mrembo huu, fa in ajabatka fatazawwajha, akikuvutia akikupendeza muoe. Faqad, watu wa kwa malengo, au sio? Angalia ile lengo. Faqad yarzuquka Allahu minha waladan lahu shan, huenda Mungu akakuruzuku mwana atakayekuwa na jambo. Angalia hiyo ni fali mzuri, alisi kadhalik. Haya, bwana Asim hakumvunda babake, akamwambia nimekubali. Watazawajaha, akamuoa. Alipomuoa, marrat sinun wa marratis sinun, ikapita miaka, Asim mtoto wa Umar amemuoa hu mrembo alionyesha msimamo katika dini. Wakana min nasliha, kukawa katika kizazi chake alichokipata Umar ibn Abdul Aziz khalifatul muslimin wa khamisul khulafa'ir rashidin. Kizazi alichokipata bwana Asim ni kumzaa mtoto kwa jina Umar ibn Abdul Aziz, khalifa wa tano wa Waislamu Ar-Rashidin. Angalia yalivyoanza na jinsi yalivyoishia. Waislamu, Ibn Umar uko katika nje ya mji, kapambana na kibarobaro. Sasa angalia, huu ni msimamo wa kirembo. Sasa huu msimamo wa kibarobaro, pande zote zimepatikana. Hutunga mbuzi. Ibn Umar akamwambia, si tumwangushe mmoja hapa, tuchokose supu hapa tunwe. Kisha kunchinja kunwa supu, bosi wangu nitamwambia nini? Akamwambia, bosi wako utamwambia ameliwa na mbwa mwitu, si uko porini, ataamini. Lakini angalia, sikana ikhwatu Yusuf, baba aliposema mwanangu naogopa si wakaliwa na mbwa mwitu, wakaifanya tu sapacha huja, sisi tutamfanya tutakavyomfanya, kisha tumwambie kisumbikizo ni mbwa mwitu. Lakini angalia huyu akamwambia, bosi wangu tamwambia ya kuwa mbuzi ameliwa na mbwa mwitu na tumenla sisi, sio kwamba Mungu wa bosi wangu na tamwambia nini? Alimpa mkono Sheikh, sema wallahi vijibarobaro watakawakulie kwa misingi ya dini na misimamo ya kisampulio. Angalia kumepatikana pande zote. Lakini vibarobaro wetu hadahumullah, japo kwa si wote. Ikifikia saa 4 tapanda kizani huko, kizani huko, enda akapige na hata chakula ile mtu huvunda saumu, ukaona kwamba umebabaika, kuna vyakukana wanawake wetu hupika majikoni. Shetani kishetani vidogo vidogo akimughilibu, akiponda, ni kila aina ya chakula, sio kwamba kuwa sawa, lakini huenda ukashawishika ukavunda saumu, ngoja mpande mimi, ukapanda na pengine ikawa ni hembe moja tu, utukuze hembe umelificha, uturia viguzo, kishindo upanda, mafahamu, ukaenda ukavunda saumu. Na wajua ya kwamba kuwa Allahu yaraka. Waislamu, watawakkal ala al-aziz ar-rahim. Tawakkal, tegemea, kuntegemea mwenye nguvu, yule ambaye una huruma, mwenye sifa za rahim. Alladhi yaraka, ambaye anakuona wewe, hina taqumu, unaposimama, wataqallubaka fi sajidin, hata kugeuka geuka kwako katika sijda. Innahu huwas samiul alim. Raqib rabbaka, kuwa na hofu ya Mola wako, kuwa anakuona. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tutasubiri maudhui atakayofuata kwenye Ijumaa inayofuata inshallah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول مخبرا وآمرا إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Hata niwachangazie hapa hapa kabla kushuka kwenye mimbar.
Kesho insha Allah, nyote ni kina baba, waamrisheni mama zetu majumbani pia watoke na banati wao wakubwa wahudhurie darsa saa 4 Markaz Al-Hanifia itakayotolewa na Dr. Mjahid kwa maudhui mbinu za kukuza taaluma za watoto wetu. Dr. Mujahid saa 4 kesho, waambieni kina mama wote. Usisahau leo Ijumaa baada al-asri, kesho Jumamosi baada al-asri, Jumapili baada al-asri, tafsiri ya Qur'ani tukufu ya juzu 30, juzu ya 30 tulioianza suratu Zalzala, tutaendelea nao leo, kesho na kesho kutwa. Tatu, tuko kwenye 9, ndio 10 limemalizika, na tuna ushirikiano wa miaka yote ya kuwatunuku watoto wetu wanaotuongoza swala ya tarawih. Please, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, weka nia, kile utakachokitoa kiweke sadaka yako, ima ya mzazi wako mbele ya haki, sadaka yako muombe mtoto wako amwete katika njia sawa. Hakipotei kitu ukitoacho kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa nia yako. Kwa kuwa twashirikiana siku zote kuwazawadia hawa, sio kwa kuwa twalipa kisomo chao, hatuwezi kulipa Qur'ani. Tufanye hivyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatubariki. Lao tutajitolea tu, mwenye 1000, mwenye 500 nini, wallahi alazim tunaweza kuwatunuku. Sasa sisemi usitoe 50, lakini 50 50 50 rabuta ukizihesabu 400 tu. Alis kadhalik, yani tufanyeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kisha kitu chingine, kwa nidhamu ya hali ya juu, hata kile ulichonacho ataka kutoa, inama uweke ama mpe mtu hivi, kuliko hutupa hivi kisha kafanya. Tushirikiane kinamna hii hata katika swala ya tarawih. Leo pia nitaanza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio kaida yetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqimis salat.